Gani kuhusu wale watoto. Kwa maana hiyo sasa, katika wale ambao wana, I mean kwamba ule mkusanyiko wa wale watoto lazima kunakuwa na watu maalum kwa ajili ya kuwalinda wale watoto. Nafikiri kama umeona maeneo mengi yanayocheza watoto, lazima awepo mtu mzima ambaye anawasimamia wale watoto. Hata akiwa kwenye swimming pool, basi yule mtu anakuwepo aidha nje anawaangalia wale watoto jinsi wanavyoogelea, wanavyocheza kwa ajili ya usalama wao. Hawaruhusiwi watoto kucheza peke yao bila kuwa na usalama.
Kuna katabia ya wazazi, nendeni na dada yenu kaka yenu ambaye ana miaka kuanzia labda 12, 13, ndo anapewa ulinzi wa wadogo zake wa miaka 7, mwingine miaka 5. Wanaelekea eneo la ibada wenyewe, ama kwenda kwenye matembezi wenyewe. Hii inaweza kuwa ni hatari kubwa kiasi gani, licha ya kwamba kuna mmoja ambaye ana uelewa mkubwa?
Sababu unakuta watoto wengi hawafahamu sheria ya barabarani hata pindi wanapotembea kwa mguu, na unakuta watoto wengi badala ya kutembea upande wa kulia kwa barabara yao, wao wanatembea upande wa kushoto. Ni upande ambao ni hatari kwao, kwa sababu gari ya nyuma inapotoka wao ni ngumu kuiona, lakini wakitembea upande wa kulia ni rahisi kuona gari ya mbele, na gari ya nyuma ni rahisi kuwaona wale watoto upande wa kushoto. Kwa gari ile ni ngumu kuwafuata watoto upande wa pili, inakuwa ni salama kwao, kwa sababu wao hawafahamu. Na watoto wengi kama unavyojua, siku za sikukuu wanakuwa na mihemko iliyopitiliza. Kwanza yupo huru mpaka mama karuhusu kutoka, maana yake yupo huru. Kwa hiyo usalama wao unakuwa ni mchache sana, na kama tunavyojua sikukuu, madereva wengi wanakuwa hawapo makini kwa sababu tayari wamejiongeza.
Kesho ni mkesha wa mwaka mpya, tarehe kwa dakika moja sana, dakika moja tu Esther, neno ambalo la msingi sana kuzingatia katika siku ya kesho, hasa hasa kwa wale ambao watakuwa wanaenda kuupokea mwaka wakiwa kwenye maeneo kama nyumba za ibada, lakini pia maeneo ya starehe, kumbi za starehe kama ni disco ama bar.
Kwanza waepuke kuvuta sigara katika mkusanyiko wa watu wengi, na napozungumzia kuvuta sigara kwa sababu sigara ni moto. Sigara ile ni rahisi pia kusababisha moto katika maeneo yale pale, na vile vile waepuke kupiga mafataki kwenye nyumba za ibada au nyumba za starehe. Na unapoingia sehemu ya starehe, hakikisha unajua kifaa cha kuzimia moto kipo eneo gani. Ukijua hilo, basi jua kwamba upo salama, kwa sababu moto unaweza ukatokea. Moto awali unapotokea, fire extinguisher ndio hutumika kuzima ule moto, lakini moto ukiwa mkubwa, fire extinguisher haiwezi kuzima. Kwa unapoingia sehemu yoyote, jali usalama wako kwanza, kagua kuna fire extinguisher.
Moja tu inatakiwa.
Fire extinguisher nyingi, lakini inategemeana na kwa mfano kama ndani mwetu ni fire extinguisher moja tu, lakini kama sehemu kubwa fire extinguisher zinaweza zikawa zaidi ya mbili na kuendelea.